Na mtazamaji wa Mwambela Info na mfuatiliaji wa matukio yote ya Mwambela Info, tuweze kusema asante sana. Ninyi ni watu wetu wa nguvu sana kwa kutufuatilia. Kumbuka kusubscribe channel yetu, kulike, kushare na kucomment, jambo la muhimu sana. Wadau mbalimbali wa bahari na maziwa nchini wamekutana mkoani Tanga kwa lengo la kupatiwa mafunzo ya nadharia na kujadili namna ya kupambana na uchafuzi wa mazingira unaotokana na umwagikaji wa mafuta kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya usafirishaji majini. Wakizungumza na Mwambela Info, shirika la usimamizi wa meli nchini TASAC limetoa mafunzo hayo ili kujiandaa na majanga yatakayotokana na umwagikaji wa mafuta baharini na maziwa kutoka kwenye meli kubwa za mafuta, hususan katika kipindi hiki cha ambacho Tanzania inatarajia kupata mradi mkubwa wa mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga, Tanzania. Mafunzo haya yameandaliwa na Mpango wa Taifa wa Kuzuia Umwagikaji wa Mafuta kwenye Bahari na Maziwa kupitia TASAC. Licha ya kumaliza mafunzo ya nadharia, tukapata wasaa na muda mchache wa kwenda baharini kuona mafunzo rasmi ya vitendo endapo litatokea janga hili la umwagikaji wa mafuta, ni namna gani uokozi utafanyika.
Tandaza vifaa baharini zinaitwa booms kwa ajili ya kuzuia mafuta yasifike maeneo yetu. Kwa mfano kwenye bichi kuna wavuvi, mafuta yakifika manake hawataenda baharini kuvua. Kuna sehemu kama mikoko na mazalia ya samaki. Kwa hayo mambo yote ni ya kuzuia. Lakini hata hivyo, hatua ya kwanza ni kwamba lazima kuangalia kuokoa maisha kama kuna ulazima. Ndio sababu watu wako kwenye hizi boti mnazoziona wote wana life jackets. Kwa hiyo swala la maisha na usalama ni namba moja. Lakini baada ya hapo ndio tunatandika hizi boom za njano zinazoonekana ndio za kukingia mafuta.
Kwetu ni muhimu sana sasa hivi kwa sababu nafikiri wote mnafahamu kwamba kuna lile bomba la kutoka Uganda la mafuta litapitia hapa Chongoleani. Mafuta ni mengi sana yatakayokuwa yanapita hapa, na kwa hiyo hatari za umwagikaji wa mafuta baharini upo. Kwa ajili ya kuokoa mazingira, shughuli za kiuchumi zinazofanywa kwenye pwani ya Tanga, lazima tuwe na mpango unaoeleweka wa jinsi ya kureact endapo jambo kama hili litatokea. Tanzania hatujawahi kupata oil spill hata kidogo. Kenya wenzetu waliipata, nafikiri ni mwaka 2012 kama sikosei, na walisafisha kwa mwezi mzima, kila siku wako beach kwa ajili ya kusafisha. Sisi Tanzania hatujawahi kupata kitu cha namna hiyo, lakini haina maana ya kwamba tuko salama, kuna riski hiyo, na ndio maana ili kuhakikisha kwamba kama litatokea jambo kama hili tuna watu wa ku react, ndio maana tunaweka nani sensitization meeting kama hivi, na haya ni mazoezi physically. Watu watafanya mazoezi kana kwamba kuna oil spill, ili wasije wakashangazwa wakati ule nani anafanya nini, nani amuone. Hapana, haya yote inatakiwa yafanyike sasa hivi.
Tukumbuke pia kwamba endapo mafuta yakimwagika na kusambaa kwenye bahari au maziwa, shughuli zetu za kiuchumi za watu kujipatia kipato kutokana na uvuvi, kutokana na hoteli, usafiri na hata fukwe zetu ambazo zinatumika kwa shughuli mbalimbali zitaathirika sana, na hivyo kuathiri uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa mkoa, lakini hata uchumi wa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe sana, mafuta haya hasa haya mafuta mazito wanaita mafuta ghafi, yanapomwagika baharini, kwa sababu yanakuwa yametengeneza layer, viumbe vya baharini vyote vinaathirika, mazalia ya samaki yanaathirika. Kwa kweli itakuwa ni madhara makubwa sana.
Huko mwanzoni tulikuwa tunategemea mpaka wafadhili waje watufanyishe mafunzo, mazoezi, lakini sasa tuna vifaa ambavyo havijatosha, lakini tunaanza kuendelea kununua na vipo kiasi fulani vifaa vya kutosha. Kwa sasa sisi tumeorganize wenyewe zoezi la kujiandaa na kupambana na umwagikaji wa mafuta baharini. Kwa hiyo ikitokea mafuta yamemwagika, tuwe na timu ambayo tayari iko tayari kwa ajili ya kufanyia kazi.
Ukiangalia hata meli za mafuta wanakuja kupakua huku Tanga, alafu isitoshe kuna huu ujenzi wa bomba la mafuta kati ya Uganda na Tanzania. Kwa hiyo ili mradi huu uweze kuwa sustainably, inabidi mazoezi kama haya yaendelee kufanyika, watu waweze kujiandaa, kwa sababu huwezi jua kesho nini kitatokea na watu watakabiliana nayo vipi endapo itatokea ajali.
Sababu sisi kazi yetu ni kama tunatoa taarifa za upepo baharini, ukubwa wa mawimbi, mkondo wa bahari ukoje. Nadhani itasaidia katika zoezi zima la mafuta yanayomwagika baharini kutekeleza katika muda kipindi cha kuondoa mafuta haya.
Mwambela TV Online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.